Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Kimgongo. Shusha dogo mic chini.
Haikuwa nyepesi hata kidogo, kila mmoja ameona ugumu wa mchezo huu, na uzuri ni kwamba tulishajiandaa psychologically kukutana na upinzani mkubwa namna hii. Moja kati ya timu ngumu sana hivi sasa katika ligi yetu ya Tanzania ni pamoja na JKT Tanzania, na nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mwalimu Ahmed Ally kwa namna ambavyo ameitengeneza JKT na kuifanya kuwa moja kati ya timu tishio. Tumezoea kuiona timu ya JKT ama timu zenye muktadha wa kijeshi wakitumia nguvu zaidi kuliko ufundi, lakini tangu ujio wa mwalimu Ahmed Ally ameibadilisha JKT, sasa inatumia nguvu, lakini vile vile wanatumia mipango mingi ya kiufundi. Unaona JKT wanaanzia mali kuanzia chini, wanapiga pasi moja mpaka wanafika langoni kwa mpinzani. Ni mabadiliko makubwa ambayo ameifanya technician Ahmed Ally, na kwa hilo kusema kweli anastahili kila pongezi, na kama taifa tuna kila sababu ya kumtazama Ahmed Ally kama lulu kubwa katika mpira wetu wa Tanzania. Lakini pamoja na ubora waliokuwa nao JKT Tanzania, bahati mbaya kwao wamekutana na Simba Sports Club isiyoshindika. Isingewezekana kwa namna yeyote ile JKT Tanzania kupata ushindi au kupata walau sare mbele ya Simba Sports Club. Kitu kikubwa ambacho wamekipata hii leo na wana kila sababu ya kufanya sherehe kubwa ni kupata kagoli kamoja mbele ya Simba, lakini isingewezekana wao kupata ushindi ama hata kupata alama moja kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Tuliwaheshimu, tuliweka mpira chini, tukaangalia namna gani tunaweza tukawafungua. Kipindi cha kwanza ikawa ngumu, kipindi cha pili meneja Dimitar Pantev akabadilisha mipango yake ya kiufundi sanjari na kubadilisha wachezaji, na tumeona imetulipa. Tumepata mabao mawili na almanusura tupate bao la tatu la Elie Mpanzu, lakini yote kwa yote sisi tunao furaha kubwa kwa ushindi huu ambao tumeupata. Tumeendeleza maximum winning na 100% winning kwenye mechi zetu. Mechi tatu tumeshinda mechi zote, hakuna timu yeyote ya ligi kuu ya Tanzania msimu huu ambayo imefanikiwa kushinda mechi tatu mtawalia, ni Simba Sports Club.
Umeridhika?
Nimeridhika 100%. Of course bado kuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya kuiboresha timu yetu, kuweza kutumia zaidi na kutengeneza zaidi nafasi. Hiyo ni kazi ya mwalimu wetu Dimitar Pantev. Sisi mashabiki tumeridhika, tulikuja kufuata ushindi, tumeupata ushindi, tuna ganga yajayo.
Bwana Morris Abraham kwa alichokionyesha, kuna muda anakuja kama Lamine anakataa, kuna muda anakuja kama Messi anakataa. Unamzungumziaje?
Amekuwa kila akipata nafasi anaonyesha ubora wa hali ya juu sana. Tangu amekuja, hii ni mechi ya tatu ya ligi kuu, tumecheza mechi nne za kimataifa, zote hizo ambazo amepata nafasi, aidha akianza anakuwa na mchango chanya, akiingia kutoka kwenye mabadiliko anakuwa na mchango chanya. Ni mchezaji wa daraja la juu sana. Tazama utulivu wake, namna ambavyo akikaa na mali upande huu wa kulia anakuwa na option nyingi, anaweza akakatiza uwanja akaingia kwenye goli, anaweza akapiga pasi mtelezo, anaweza akashoot. Ni mchezaji ambaye amekamilika kwa 100%.
Pasi mtelezo ikoje hiyo?
Pasi mtelezo ni ile ambayo watu wamekaa wengi kwenye kikundi, alafu unapenyeza katikati yao inapasua.
Inapasua.
Ndicho ambacho alifanya hata kwenye utengenezaji wa goli la pili. Alipenyeza katikati ya mabeki watatu wa JKT, wakatamani kama kuigusa hivi, ikawaporochoka, ikamkuta Simba mweusi akafunga walete.